Hii ni 4K Creative na leo nitakuonyesha jinsi ya kutoa mitikisiko katika video yako. Yani unahitaji kuremove mitikisiko yako yote ambayo umeshoot, unahitaji ionekane, video ionekane katika muonekano mzuri zaidi. Hii ni njia rahisi zaidi ambayo nitakuonyesha katika Adobe Premiere. Hatua ya kwanza kabisa tutakuja tutaichukua video yetu, tutakuja tutaweka kwenye sequence, tutatengeneza new sequence kama unavyoona. Ukija ukiplay hii video unaweza kuona video ina mitikisiko, haiko sawa. So mimi nahitaji kuiondoa mitikisiko na video yangu ionekane katika muonekano mzuri zaidi, ipendeze. Okay, baada ya hapo mimi nitakuja kwenye effect. Hapa nitakuja nitasearch Warp Stabilizer. Warp Stabilizer. Okay, tunaweza tukaona Warp Stabilizer yetu hii hapa. Tutakuja tutaichukua hii tuweka kwenye footage yetu, na baada hapo unaweza kuona ina analyzing background automatically. So ukija kwenye effect control unaweza ukaona baadhi ya setting hapa ni frame 181, kwa hiyo ina analyzing kila frame. Baada ya Warp Stabilizer kufanya kazi yake, unaweza ukawa unaona kama kuna vitu haviko sahihi, unakuja kwenye hizi setting kufanya baadhi ya setting. So hapa inaweza ikawa imemaliza na naweza nikakuonesha jinsi video yetu ilivyokuwa. So video yetu unaweza ukaona ipo katika muonekano mzuri zaidi, haina mitikisiko tena, yani imetulia kama vile hakukuwa na mitikisiko. Hii ni kazi ya Warp Stabilizer katika Adobe Premiere, inaondoa mitikisiko yako yote katika video uliyoshoot. Okay, hii ndio ilikuwa njia ya kuondoa mitikisiko ndani ya Adobe Premiere. So usisahau kusubscribe, like na kucomment.